Fursa hii tena kuipongeza kwa dhati ya moyo wangu Benki ya Azania kwa kukamilisha uorodheshwaji wa bondi yangu katika soko la hisa la Dar es Salaam. Hivi ndivyo vitu ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavitaka. Anataka tuende kwenye uendeshaji wa uchumi wa kisasa. Taarifa mbalimbali zilizotolewa zinaonyesha mauzo ya bondi yangu yamekuwa ya mafanikio makubwa kwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 63.3 ambayo ni mafanikio ya zaidi ya asilimia 210. Hii ni jambo kubwa sana kwa vijana kama ambavyo ndugu yangu alitoa rai. Hii hapa ni area of study, hii inaweza ikakupa PhD hii. Nimejulishwa kwamba mafanikio ya namna hii ni nadra kwa mtoaji wa kwanza wa hati fungani. Hii inadhihirisha kuwa Benki ya Azania imeanza na mwanzo mzuri wa utoaji wa hati fungani yake. Nimejulishwa kuwa programu hii ya hati fungani ya Azania na malengo yetu ni kukusanya zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 100 ili kusaidia makundi ya wanawake ambayo, na unajua, na hii ni moja ya ajenda ambayo iko moyoni, hata isingeandikwa kwenye ilani, iko moyoni mwa rais wetu. Vijana na wajasiriamali wadogo, mnajua hii na yenyewe ni ajenda ambayo hata isingeandikwa kwenye ilani, imeandikwa moyoni mwa rais wetu, na kushirikisha sekta rasmi ya fedha hapa nchini.
Bondi yangu imepata mafanikio makubwa kama tulivyoeleza mwanzo kwamba imekuwa na mafanikio ya asilimia zaidi ya 210. Mauzo ya hati fungani hii yalianza tarehe 4 Novemba na kufungwa tarehe 6 Disemba. Tulikusudia kukusanya bilioni 30 na nyongeza ya bilioni 15. Lakini kutokana na mafanikio makubwa yaliyopatikana, Benki ya Azania ilipata idhini kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji kuongeza kiwango cha kuchukua zaidi ya fedha iliyopatikana kutoka shilingi bilioni 15 mpaka shilingi bilioni 33, na kwa kufuatia idhini hiyo, Azania imekubali maombi yote ya mauzo ya hati fungani na imechukua kiasi chote kilichopatikana ambacho ni bilioni 63.3, sawa na mafanikio ya zaidi ya asilimia 210. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kutoa kidogo mchanganuo wa namna ya fedha hizi zilizokusanywa tutakavyotumia. Kwanza, makusanyo ya kikanda, Dar es Salaam iliongoza kwa asilimia 62, kanda ya kati kwa asilimia 17, ya kaskazini asilimia 11, kanda ya ziwa asilimia 6 na nyanda juu kusini asilimia 1.5 na Zanzibar asilimia 1.
Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ilitoa idhini kwa Benki ya Azania kuuza hati fungani yenye thamani ya shilingi bilioni 30. Hati fungani hii ni sehemu ya programu ya bilioni 100 ambazo zinatarajiwa kuwa zimetolewa katika kipindi cha miaka 5, lakini zitatolewa katika matoleo manne. Kwa hiyo hili lilikuwa ni toleo la kwanza. Idhini ilitolewa na mamlaka baada ya Benki ya Azania kuwa imekidhi matakwa ya sheria, kanuni na taratibu zinazohusu uuzaji wa hati fungani kwa umma. Na kama ambavyo waliotangulia kusema, hati fungani hii imekuwa na mafanikio makubwa na imepata mafanikio ya asilimia 210.9, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 63.27 kimepatikana kulingana na shilingi bilioni 30 zilizopangwa kupatikana.